EDEN HAZARD na sura mbili, sura ya furaha na sura ya huzuni. Lo. Tuendelee kulisifu na kulitukuza soka kwa matendo yake makuu ya kufurahisha na kuhuzunisha. Leo nimemkumbuka Hazard yule wa Stamford Bridge akiwa The Blues, Chelsea FC. Yasiyowezekana yaliwezekana katika miguu ya Hazard. Unamkumbuka? Kila nikiwaza uwezo wake ule, machozi ya furaha yananitoka, napata mixed feelings. Hazard alikamilika sana, alibarikiwa kuliko kawaida. Dribbling kwake ilikuwa kama kutembea tu. Yupo wapi yule EDEN HAZARD ambaye tulisema baada ya Messi na Ronaldo anafuata? Yupo wapi yule Hazard, mfalme wa Chelsea? Hazard aliwanyima raha na kuwapa karaha mabeki kila wikendi pale EPL. Arsenal na Liverpool wanamkumbuka vizuri mjukuu huyu wa mfalme Leopold. Dunia imemsaliti EDEN HAZARD. Muda wa majeraha vimemwadhibu EDEN HAZARD. Aliwapa jeuri na kiburi mashabiki wa Chelsea, na walikuwa na haki ya kuongea. Hakuna kocha wala shabiki hakutaka awe na mchezaji karibu ya EDEN HAZARD. Alikuwa ni mchezaji wa kiwango cha juu. EDEN HAZARD alienda Real Madrid kutimiza ndoto zake. Alienda kwenye klabu kubwa na klabu ya ndoto kwa kila mchezaji. Ubora wa Hazard umezima kama mshumaa. Hakuna tena ndoto za Ballon d'Or, ila zilibaki ndoto za kuhama hospitali kila siku. Majeraha yalikuwa rafiki wa kudumu kwake. Too sad. EDEN HAZARD umeishi katika sura mbili, moja ya furaha pale EPL na moja ya huzuni pale Santiago Bernabeu. Hazard wa Real Madrid hakufika hata robo ya uwezo wa Hazard wa pale darajani. Namtafuta Hazard aliyekuwa nembo ya EPL, simpati kabisa. Watu wagumu watapita, ila nyakati ngumu hazitapita kamwe. Dunia imekusaliti mfalme wa dribbling, watu wamekugeuzia kisogo, hawajali tena kuhusu wewe. Namtafuta Hazard mwingine, simpati. Una kumbukumbu nzuri sana kwetu, mmoja wa wachezaji bora kabisa kuwahi kuwashuhudia.